Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Tupo Kabanga hapa, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Pembezoni mwangu nipo na blaza na tutazungumza, lakini kubwa zaidi kama unavyoona kuna mtaro ambao unakaribia ama unaweza ukazidi miezi 6 kwenda mbele, ambao umechimbwa kwa lengo la kuwekwa mabomba ili kusambaza maji hapa Kabanga, lakini mpaka sasa hatuelewi inakuwaje. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Ezra Freeman.
Mkazi wa wapi?
Kabanga hii.
Kabanga hii?
Kabanga hii.
Umezaliwa hapa?
Ya Visidu nazaliwa.
Kabanga una muda gani?
Kabanga muda mrefu sana kama miaka 3.
Sasa unafahamu kuhusu hii mitaro?
Hii mitaro imechimbwa na muda kitambo kweli.
Unafahamu yani ilikuwa inachimbwa kwa sababu gani wewe unavyofahamu?
Ili waweke bomba watusambazie maji.
Kwa labda ulivyoambiwa au kwa wewe unavyoelewa, labda walisema labda baada ya muda gani?
Kwa kweli sikusikia kwamba mimi nilikuwa najua ni mwendelezo, kwa hiyo sikujua hawakusema kwamba ni baada ya muda gani.
Okay, sasa unaona hakuna kinachoendelea. Kwa upande wako labda unazungumziaje?
Mimi nilipenda wangeendeleza tukayaona tukapata hiyo huduma.
Kwa upande wewe unaishi Kabanga, vipi kwa upande wa maji kwenu yanapatikana kwa urahisi?
Hapana, maji hayapatikani kwa urahisi.
Wewe unapoishi labda unapatia maji, labda unatembea kwa muda gani
Mimi ninapoishi, kwa sababu naishi kijijini, natembea kwa muda kama wa nusu saa kutafuta maji.
kutafuta maji? Nusu saa.
Nusu saa, si bondeni bondeni huko.
Unachota mwenyewe?
Ninachota maki nina familia, ninachota familia, ndio kama ndio mimi mwenyewe.
Sawa, kwa hiyo labda tunajua hasa ambao wanapitia labda kama ulivyosema anachota labda njiani nusu saa anatembea. Unawaambia nini sasa viongozi husika hususan waliosababisha hili tendo la kuchimba hapa na kuhakikisha labda watu wanapata maji na mkagawa matumaini, unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia nitamani waendeleze ili kusudi hata mimi niwe napata maji kwa urahisi. Ndio hicho.
Labda pia hii mitaro inakukela.
Hii mitaro hainikeri, lakini naona inawakera baadhi, maana kama kuja kama wapita njia, kama watu wanaingia wanakata kona humu inawasumbua. Unaona kama hapo gari ilikuwa inataka kukata kona, tairi ikaingia kwenye mtaro humu, kwa hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo ni changamoto. Watu wanaweza kaumia, kuna wengine wanapata ajali, wanapata vilema.
Bodaboda katika msongamano hapa unaweza kujikuta umeingia humu anguka.
Malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Ezra Philip Usizira.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Mtazamaji, nipo na blaza mwingine hapa, tutaenda kujitambulisha. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Odas Gwasa wa Kabanga.
Mkazi wa wapi? Kabanga hii. Labda Kabanga wewe una muda gani?
Na muda kama miaka 2 tu.
Miwili. Kwa Kabanga kata au Kabanga nani kijiji?
Kata.
Kata. Sawa, kwa muda ambao umekaa hapa na mimi nimeshuhudia vitu vingi. Kuna vitu vingi vinaendelea. Mfano kuna huu mtaro ambao upo, ambao lengo lilikuwa ni maji yawepo. Tumeona kuna ndugu zetu wafungwa ambao walikuwa wanatumikia kifungo walikuwa wanachimba hapa. Labda unauzungumziaje huu mtaro na unaofahamu vipi?
Huu mtaro mi ninavyojua waliutengeneza kwa ajili ya kuweka mabomba ya maji, lakini umemaliza muda mrefu, na ambacho ningeshauri wangekuja wakaweka mabomba wakafukia hii mtaro, kwa sababu unaweza kujikuta mtu umetoka kule unakimbia ukaangukia humu ukajikuta umevunjika mguu. Kwa kizuri huyo aliyeleta huu mradi wa kuchimba huu mtaro angeendeleza huu mradi ukamalizika mapema.
Upande wako nimeona kama ni bodaboda.
Mi boda boda.
Hujawahi siku labda kagizagiza hivi ukajikuta unataka kuingia kwenye mtaro?
Yeye nishawahi mara nyingi.
Sasa unaonaje hapo? Kuna watu wanaweza kupoteza viungo nini vitu kama hivyo.
Ndio maana nimeshauri angefanya huu mradi mapema ukamalizika, ili asije kaleta madhara kwa watu, kwa sababu huyo ambaye ameanzisha huu mradi na mwenyewe amepewa hicho cheo ili alinde wananchi. Kwa kuwalinda wananchi sio kuchimba vitu afu unaviacha kabla vijafukiwa. Bora uvifukie kwanza, afu hiyo ndo desturi ya kulinda mwananchi.
Sawa, kwa upande wa maji vipi? Unaonaje Kabanga raha au
Shida tu bado ipo.
shida bado ipo? Sasa labda maji wewe unayapatia wapi?
Maji napatia huko chini kwa afisi.
Kwa diwani.
Diwani.
Ni mbali.
Kuna kaumbali.
Sawa, mimi nikushukuru.
Haina shida ndugu yangu.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa nazungumza na wakazi wa hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na huu mtaro. Lengo alikuwa baya, lengo lilikuwa ni kuhakikisha panapatikana maji, mabomba yanakuwepo nyumbani, maana watu wenyewe wanasema waliambiwa maji mpaka sebuleni, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Maoni uliyasikia, mimi sina haja cha kuongeza chochote. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G.